Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Joseph Patterson Okhako ambaye ni CEO of Ethics Institute of East Africa, tukizungumzia tu kuhusiana na maswala mbalimbali ambayo tutakuwa tunajadili asubuhi ya leo. Mr. Joseph, good morning, how are you doing?
Good morning, Zully.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Aha, good to see you.
Thank you.
Happy New Year. Hatujaonana huu mwaka.
Mwaka tumeanza vizuri.
Ehe. Mwaka tumeanza vizuri.
Tumeanza mzuri mwaka.
Right.
Tunashukuru Mungu.
Na nafikiri mwaka tuliuanza na maswala mengi tu. Tukianza kwanza kabisa, vuta ni kuvute kati ya serikali na judiciary. What's your take?
Zully, enmi wacha nikuambie kitu.
Ehe. Ehe.
Katiba yetu imeweka viwango tatu vya serikali.
Okay.
Tuko na serikali kuu, na tuko na mahakama ambayo tunaita judiciary, na tuko na legislature, bunge, na tuko na mgao wa madaraka.
Ehe. Okay.
Ile kitu ambayo iko hii mgao ya madaraka, kila serikali kuu iko na madaraka yake. Serikali the judiciary iko na mamlaka yake, bunge iko na mamlaka yake, na katiba inaonyesha vile ambavyo wanatakikana wafanye kazi pamoja.
Ni kweli. Okay.
Kuna kitu tunaita kwa Kizungu, lakini nitajaribu kuona kama kwa Kiswahili nitaeleweka, interdependence, ambao ni kama kuelewana kule ambao wanaweza fanya kazi pamoja.
Okay.
Interdependence, sijui kwa Kiswahili itakuwa namna gani.
Ehe.
Sasa serikali hizi vitengo zote tatu ziko na mamlaka yake, lakini lazima washirikiane, wafanye kazi pamoja kuhakikisha nchi inaenda vizuri.
Kabisa. Very true.
Lakini ukiwa na watoto kwa nyumba watatu, akili iko sawa, mienendo iko sawa, lazima utatafuta, utaona kuna mwingine ambaye anataka kuwa yeye ndio ako juu, na yeye mwenzake akifanya makosa yeye ndiye anakimbia kwenda kuambia babake, baba fulani amefanya kitu fulani.
Okay. All right. Uh-huh.
Hiyo ndio kitu iko sahi.
Okay.
Ile mgongorano ile kuvutana kuvutana, rais anasema kuna ufisadi huku, judiciary wanasema tupatie evidence iko wapi, Bunge nalo unaona wabunge wengine wanaenda kwa majukwaa ya siasa wanasema toa pesa, toa pesa. Unajua wana insight, lakini ndani yao wanaelewa ya kwamba ni lazima tu serikali kuu ishirikiane na bunge, lazima ishirikiane na judiciary.
Okay.
Sasa hiyo mvutano ni kawaida.
Ni kawaida.
Hata wakati wa Uhuru Kenyatta uliona yale mambo yalikuwako, akakataa kuapisha majaji wengine, lakini hakuwahi sema ni kwa sababu gani alikataa kuwaapisha.
Uh-huh. Okay. Uh-huh. Okay. Okay.
Rais huyu alipokuja, rafiki yangu Dr. William Ruto, aliwaapisha wale ambao Uhuru alikuwa amekataa. Sasa lakini tukiendelea tunaona tena kumeanza mvutano. Hii mvutano ya hizi branches tatu za serikali, Wakenya wasishangae sana kwamba kuna mvutano.
Okay.
Bila shaka huwa wanakuja wanaelewana na wataelewana tu.
Okay. Tunapozungumzia kuhusiana na masuala ya interdependence au kuweza kutegemeana
Kutegemeana. Actually Kiswahili ni kutegemeana.
kutegemeana kwa hizi serikali, lakini katika upande ule mwingine na kiongozi wa upande ule wa ODM na upande wa Azimio Raila Odinga anasema kwamba mbona judiciary ikae na serikali baada ya wao kukutana.
Zully, tukisema kutegemeana tunamaanisha nini?
Yes. Okay.
Niko na shida upande wangu, nionyeshe vile naweza fanya kazi, kwa sababu upande huu wangu wa bunge niko na shida, judiciary nisaidie.
Okay.
Judiciary inasema tuko na shida upande huu wetu, serikali kuu tusaidie. So that is dependence. That sio ndio tunasema kutegemeana?
So ni sawa kwa wao kukaa chini.
Ni sawa kabisa. Mimi niko na shida kidogo na Kenya yetu na wananchi wetu wengine.
Okay.
Sitawataja majina wa upinzani hata kama ni wa serikali kuu.
Okay.
Wacha tusitumie sana siasa kuharibu nchi yetu. Kwa sababu yule kiongozi wa upinzani unasema Raila ashaenda, ashakutana na rais. Alikutana naye kivipi? Si alikuwa ni masuala ya wananchi? Si alisema anataka kukutana na rais Na rais akakubali kukutana naye kwa masuala ya wananchi. Mbona sasa hataki rais akutane na mkuu wa judiciary kusuluhisha maneno?
Kwa sababu kile ambacho anasema ni kwamba atamshurutisha.
Ruto alimshurutisha rais Raila alimshurutisha wakati walikutana. Hatukuona kwamba Raila ameshurutishwa na Ruto, nenda huko ama fanya hivi. Mimi namuona Raila bado anafanya yale yale mambo alikuwa anafanya. Na wakati rais amekutana na my dear sister Justice Koome, tumeona bunge, tumeona judiciary ina favor serikali. Umeona?
Okay. Si ni juzi tu ndo alikutana, so hatuwezi jua.
Tumeona ina favor. Wanaweza kukutana kwa sababu administratively kuna issues ambazo rais ameraise indiscipline or corruption ndani ya judiciary.
Okay.
Ni sawa mkuu rais wa judiciary kwenda kukaa na rais kumuuliza nipatie ushahidi, kwa sababu hiyo ushahidi haiwezi wekwa kwa public. Ofisi ya jaji ni ofisi moja ambayo iko protected sana, kwa sababu ukizungumza ubaya kuihusu zile cases wanafanya, watu wata lose interest, wata lose ile confidence. Sasa wakati Chief Justice anasema wacha nikaonane na rais aniambie, ana create platform ile ambao wanaweza ongea wakaelewana, kweli kuna ufisadi ndani, rais nipe. Kwa sababu nakumbuka wakati wa Kibaki, wakati walitaka kunyorosha judiciary walifanya namna gani? Kulikuwa na usiri mwingi sana, si ndio? Alafu watu wakatolewa. Eh? Na wengine walitolewa pengine hata hawakuwa na ubaya wowote. Wakati Uhuru Kenyatta amekuwa rais, amekataa kuapisha majudges wengine, lakini hakuwahi sema walifanya makosa gani. Sasa kuna makosa gani Chief Justice akimwambia rais nipatie evidence nizitumie, ninyoroshe nini, nisafishe nini judiciary, iko makosa gani? Zully, iko makosa gani?
Hakuna makosa.
Mimi sioni ubaya wote, lakini kama kuna separation of powers is all, iko hapo, hiyo iko, lakini kuna hiyo interdependence, kutegemeana.
Okay.
Serikali kuu inategemea judiciary, bunge inategemea serikali kuu.
Okay.
Hiyo vile watakana waelewane, waelewane ndio nchi iende sawa sawa.
Wote wanafaa kutegemea. Okay. Ikiwa ndo mwanzo unajiunga nasi, tunakumbusha tu kwamba ndani ya studio zetu tuko naye Mr. Joseph Patterson Okhako ambaye ni CEO wa Ethics Institute of East Africa. In terms of maswala ya corruption, are we doing good as a country? Tumepiga hatua na hii serikali kwanza ya Kenya Kwanza?
Tangu rais alipochukua ofisi ya rais, wacha niseme ofisi ya rais ilipochukua jukumu la kuanza kusimamisha wafanyikazi wa serikali ambao wanashirikiana na wanajihusisha na ufisadi, kumekuwa na utulivu kidogo.
Okay.
Watu wameanza kujua kwamba kumbe hii serikali iko serious na mambo ya ufisadi.
Okay.
Na mimi Zully, mimi ni mtu wa ethics, mimi ni mtu wa maadili mema, na pia mimi ni Mkristo. Serikali ama uongozi unatoka kwa Mungu.
Okay.
Hata ukachukua kwa mabavu, kama Mungu hakutaka uongozi, kuna kitu itatokezea huko mbele tu.
Okay.
Hii serikali imechaguliwa kwa miaka 5, wamemaliza mwaka mmoja. Ikiingia kulikuwa na ufisadi ndani. Mimi kwa mara ya kwanza nimeona mkuu wa utumishi wa umma Koskei akienda akiambiwa wafanyikazi wote wa serikali wachukue leave, wawache maneno ya kukaa kwa maofisi. Mtu unaweka siku 200, siku 60, hutaki kwenda leave kwa sababu ya ufisadi. Kwa mara ya kwanza, wewe umewahi kusikia kuna serikali ilifanya hivyo? Wachukue leave hata kama una miaka 2 kwenda, una siku ngapi nenda. Hiyo ni njia moja ya kufanya nini? Ya kuzuia watu wasikae maofisini na kueneza nini ufisadi, kwa sababu ukikataa kwenda leave inamaanisha kuna kitu unalinda hapo. Sawa sawa. Hiyo ni mikakati ingine ambayo niliona ni mzuri sana, kwa sababu hiyo inamaanisha sasa watu wafanyikazi wa serikali wataenda leave, wale wako na siku mingi na wengine watakaa pale. Watu kwenda leave kunasaidia mambo mawili. Namba moja, hakuna ile watu kushika ofisi kama ni mali yako.
Okay.
Na pia unasaidia wale wanakuja kukusaidia hiyo kazi, wale wana act pia wajue ujuzi wa kuendesha mambo katika ile shirika ama ile serikali. Na mimi niliona vizuri.
Alright.
Kusema ukweli, tukiangalia vile mambo inavyoenda, tuwapatie miaka 5. Mimi nasema hivi,
Okay.
ufisadi Kenya imeiweka mizizi sana. Kuimaliza ni lazima tupeane muda.
Okay.
Mimi niko katika shirika la Ethics Institute of East Africa. Tuko na tunaona mienendo vile inavyoenda. Tuwapatie miaka 5. Bado miaka hii.
Okay.
Ikifika 2027, wakati siasa imeanza, Raila ama Kalonzo Musyoka ama nani wapige siasa waseme tulisema mzuie ufisadi, ufisadi ndio hii imezidi. Tulisema ushuru itapungua, mlisema ushuru itapungua, ushuru ndio hii imezidi. Watu wamekuwa maskini zaidi kuliko vile mliwapata. Hivyo ndio mimi nafikiria kila mtu apatiwe nafasi yake.
Okay.
Ufisadi iko Kenya na haiwezi isha leo. Mimi nakwambia ukweli Zully.
Okay.
Tuna kazi ya kufanya. Kama sisi Ethics East Africa tuko na advocacy programs tumeanzisha.
Okay. Okay.
East African Ethics and Anti-Corruption Movement ni kuleta wale wananchi wote ambao wanakataa mambo ya ufisadi pamoja.
Okay.
Tuanze kutembea pamoja. Watu wanaingia kwa movement za siasa. Sisi tunasema sasa sio time ya kuingia kwa movement za siasa, sasa tuingie kwa movement ya maadili mema. Alafu tuko na ile ya vijana, youth focus groups, ambazo tunasema tuanze kufundisha watoto wakitoka chini mambo ya ethics. Sasa that sasa wakikua wasiwe tuko na program ambayo tuko nayo kwa ma colleges tunaita ethics in education, ambao tunasaidia mambo kama hayo.
Tutafikia hapo kweli?
Tutafika kwa sababu kuna mahali tulitoka.
Okay.
Si kuna mahali tulitoka? Kumaanisha kama kuna mahali tulitoka, kuna mahali tutafika.
Okay.
Na tuna mahali kwa sababu kuna nchi zimekuwa mbaya.
Kabisa, tuwe hatutoi kitu kidogo kuweza kupata huduma. Hatutoi kitu kidogo kwa sababu tunajua kwamba it's how things operate.
Tukimalizana na ile maneno tunafanya ya kufundishana na kutoa wale ambao wanafanya hiyo uhalifu wa kuomba hongo. Juzi nimeona polisi anashikwa hapa, sijui ni Roysambu ama wapi, analia kama mtoto mdogo wakati anashikwa ameomba hongo.
Okay.
Hebu nikuulize, unafikiria wale polisi wengine wakiona hivyo, wale ambao wako na akili timamu wataenda kufanya hiyo kitu? So wanakuwa na uoga. Wewe kama wewe ni polisi na unachukua hongo na unashikwa hivyo, familia yako inakuona ukipiga nduru kama mtoto mdogo kwa sababu unashikwa na watu wa EACC. Wewe unajisikiaje? Ukifika hata kama umetolewa nje na bond, huko kwa nyumba umekaa kwa sofa set, mtoto wako anakuuliza, baba, ulikuwa unalia nini? Utasema nini? Mambo kama hayo tunafundishana. Na niko na uhakika ile mikakati watu wa EACC wameweka na tukishirikiana nao at Ethics Institute of East Africa, niko na uhakika tutafika mahali. Hatuwezi kumaliza mara moja, hiyo siwezi kudanganya, kwa sababu imeweka mizizi.
Tunahitaji labda kupatia EACC, tuipatie nguvu zaidi. Maanake nilikuwa namsikia CEO Twalib Mubarak na anasema kwamba kuna baadhi ya mawaziri katika hii serikali ya Dr.
EACC
William Ruto, uliingia Mr. Joseph, tunakujua, all of a sudden umeanza kuvaa saa ya shilingi 500,000 and you knew your salary, even 3 million.
even 3 million.
Mr. Joseph.
Mimi naunga mkono CEO wa EACC by 100%.
Okay.
Sisi tulipokuwa tukiingia kwa serikali, tuliingia ile maneno ya wealth declaration haikuwako.
Okay.
Lakini tukaanza kufanya wealth declarations. Mimi ukienda katika ofisi za Public Service Commission utaona my wealth declaration iko mpaka wakati nimetoka. Hawa mawaziri walipoingia walifanya wealth declarations. Si ndio?
Yeah.
Na EACC iko na nguvu ya kuaudit wealth za watu kama mtu ako na mali mingi kuliko vile alivyokuwa nayo alipoingia,
Okay.
they confiscate it. Na tumeona wakifanya hivyo hata kwa wafanyikazi wengine wa chini. Kwani wanangoja nini na mawaziri?
Mtu ambaye ako juu ya sheria, mtu ambaye ako protected, si atako juu ya sheria hapana, lakini ako na immune system.
Hakuna mtu ako juu ya sheria, by the way, Mr. Joseph.
Yes, hakuna mtu ako juu ya sheria, lakini nimekosea, ni ulimi tu umeteleza, lakini nasema yule ambaye ako na immune ni rais pekee yake.
Okay.
Mpaka amalize term yake, kama mna maneno mtamfuata. Lakini waziri hana immune.
Okay.
Sio waende wamuulize hii mali. Tunaona sasa ulipoingia ulikuwa unavaa saa ya shilingi 5,000. Sasa tunaona uko na saa ya milioni 3. Bwana waziri, hii pesa imetoka wapi?
Okay.
EACC wako na nguvu, wanaweza fanya hivyo. Na mimi nimesema hapa mara nyingine, hata kwa media houses zingine, ya kwamba EACC wapatiwe nguvu zaidi
Ya kufanya nini exactly? Because wao wanafaa kuchunguza and they wapate evidence wapeleke kotini.
ya kuzuia ufisadi Kenya. Wapeleka, hawapelekangi kotini, wanapelekea DPP.
Wanapelekea DPP, yes, exactly.
Ndio DPP apeleke. Sasa huyo DPP ndiye ataangalia aseme hii inawezekana ama haiwezekani.
Okay.
Nikuulize, kama DPP ameonwa kando, EACC watafanya nini?
Okay.
Hiyo faili sitawekwa tu hapo na mambo iendelee. Kwani DPP si ni binadamu tu kama wengine? Ama ako tofauti? Unajua sisi wote Mungu alitaka tuwe watu wazuri. Lakini after the fall of man we got ourselves into sin. Hatuko sawa. Sisi wote hatuko sawa. Kwa hivyo hata DPP hawezi kuwa sawa. Sisemi kwamba ni mbaya, lakini inawezekana hawezi kuwa mzuri. Kuna wakati inaweza fika akaonwa. Wakati inaweza fika akaonwa. Na akishaonwa na hiyo faili ikakaa huko. Lakini ingekuwa hata hiyo EACC pia ina uwezo wa kuchunguza kama imeridhika na inakupeleka kotini, ingekuwa vizuri sana.
Right. Kwenye ukurasa wa kwanza leo wa gazeti la Daily Nation, Mr. Joseph, nafikiri utaiona hapo wakiwa wanasema it's a broken system. Unatafuta huduma katika serikali lakini you are not even getting the services, na Wakenya wanakatwa ushuru. Mr. Joseph.
It's a sorry state. Ni mambo mabaya sana ambayo tunaona. Nimeangalia katika habari, hata zile pesa zilikuwa zinapelekwa kwa maskuli za sekondari kusaidia mambo ya matibabu zilitolewa.
Okay.
Haziko. So unaona mtoto ni mgonjwa skuli, anatakana apelekwe hospitali, mzazi anaambiwa lipa we mwenyewe. Mimi niko karibu sana na walimu kwa sababu mke wangu ni mwalimu high school. So napata hiyo habari sana. Mahali nilipo mimi na ile mimi mambo ninaona hapa sio mazuri.
Yeah. Okay.
Na ile kitu ningetaka sana kuuliza, kuambia Wakenya, tupige chini magoti tuombe sana. Mungu atuongoze, atuambie tufanye nini. Kwa sababu Biblia inasema serikali ama uongozi inatoka kwa Mungu. Na serikali tulioko nayo tulifanya kuelezwa kwamba ni Mungu ameiweka.
Okay.
Sasa Mungu alikuwa na mipango gani? Tuombe. Unajua kelele mingi tutapiga.
Ni Mungu ama ni vifaranga vya kompyuta?
Mimi ni Mkristo na sielewi mambo ya vifaranga za kompyuta.
Okay.
Mimi naelewa Mungu tu. Ya kwamba mipango yote mizuri na mibaya inatoka wapi? Kwa Mungu. Mungu anajua wakati kuna ubaya. Anajua kila kitu.
Okay.
Na ukiona ameruhusu ubaya fulani utendeke, kuna mipango yake.
Okay.
Si ndio? Yeye Mungu ni wa mazuri peke yake. Mungu na mambo mazuri peke yake. Lakini ukiona ameruhusu jambo baya litendeke, ana mipango ingine mzuri kupitia kwa hilo jambo baya.
Okay.
Kwa hivyo kuruhusu haya ambayo yanatendeka saa hii ambao tunaona kwa magazeti kama hii ambao tunasema broken system,
A broken system, exactly.
Issuing, kupeana vitambulisho inachukua muda mrefu, mahospitali,
Pasipoti, hospitali.
watu ambao wameretire wako na shida, so on and so forth. Hiyo mambo yote tuulize Mungu, kulikuwaje? Ulikuwa na mipango gani na sisi?
Okay.
Kwa sababu hii serikali imekuwa kwa uongozi mwaka moja, bado miaka 4. Pengine baada ya miaka 2 mambo yatakuwa mzuri zaidi. Mi am a very optimistic man. Mi ni mtu wa kuwa na mawazo ya kufikiria mema kila wakati.
Okay.
Na nilisoma kwa gazeti jana, Prime Cabinet Secretary akisema kuna mambo mazuri inakuja. Na watu wengine wakaongea vibaya sana kumuhusu. Kaongea mambo mengi sana, wakamuita majina mengi, lakini mimi nilikuwa mahali pande ule wa Thika Road, nikaambia watu tuwapatie muda, maybe kuna kitu wanajua wanafanya.
Okay.
Maybe kuna kitu wanajua wanafanya.
Wanafanya. Alright.
Unajua pia Zully, ukiwa kwa family, mimi ni mtu wa family, kwa hivyo nitaongea sana mambo, example zangu sana za family. Uko na watoto kwa boma, lakini kuna mtoto fulani tabia zake si mzuri.
Okay.
Hata wewe mwenyewe unajua, lakini kila wakati unamtukana mwizi, mkora, we mshenzi wewe, wewe unakaa na baadaye atakuwaje? Anakuwa akijua kwamba mimi ni mpumbavu, mimi ni mtu sina maana. Unafikiri atakuwa na maana? Kwa hivyo tuache kuwapiga sana, lakini tuwapatie muda tuone. Tuko na miaka 4, ikiisha sisi tunarudi kwa debe. Sisi tutawaambia tu hospitali zilikuwa hazifanyi, hata tukitaka national identity cards hazipatikani. Passports ni balaa, ufisadi umezidi,
Waswahili husema, Mr. Joseph, ya kwamba dalili ya mvua ni mawingu na siku njema huonekana asubuhi, lakini hii siku hii haijaonekana vizuri.
ni mawingu na mawingu, si tunajua hivyo asubuhi.
So hata kama ni mwaka mmoja, lakini siku hii haijaonekana vizuri.
Ndio nimesema tuombe Mungu, Mungu atupatie njia, atuambie yeye ndiye aliruhusu tukapiga kura, tukachagua hii serikali. Atuambie hii mambo yote inatokezea ni kwa sababu gani, na ulisema umetupa serikali ya Kikristo.
Kuna watu ambao wanahisi ya kwamba, Mr. Joseph, wanahisi ya kwamba Dr. William Ruto serikali imemshinda.
Ana mwaka mmoja peke yake, imemshinda vipi? Wewe ukizaa mtoto leo Zully, huyo mtoto anaanza kutembea siku hiyo. Alafu ukimshika akianguka chini unamchapa, unamwambia mbona utembei? Halo?
Yes.
Wewe ukizaa mtoto leo, huyo mtoto wakati anaanza kutembea, anaanzanga kutembea baada ya mwaka ngapi? Mwaka mmoja ama mwaka mmoja na nusu ndio mtoto sasa, mwaka mmoja, mwaka mmoja, miezi 2, miezi 3. Ikifika miaka 2 hajaanza kutembea, unaanza kushikwa na wasiwasi. Huyu mtoto wangu ako vipi? Si ndio? Hii sasa mtoto akianza kutembea, ndio unaanza kujua ako na miguu imekaa namna gani. Iko kombo ama iko sawa sawa. Huyu hata hajaanza kutembea.
Okay.
Bado ninafikiria mimi kuna kitu mzuri inaweza tokezea.
There's still hope.
Me, I'm very hopeful, but still hope.
Okay.
Na ningetaka sana kurudi hapa baada ya miaka 3. Mwaka huu ishe, hiyo ni mwaka ya pili. 2025 uniite hapa. I'll make my verdict.
Mr. Joseph, you are saying this because you're pro-government, right?
Kwa sababu I'm not pro-government. I'm not pro-government, for your information. I'm neither pro-government or pro-opposition.
Okay.
All right? During my public life, I really suffered a lot because of government officials.
Okay.
And I have this mentality that government officials are not always good. Hawako na nia mzuri na maadili mema. Si ndio? Bado sijapata mtu kuniambia Uhuru Kenyatta alikuwa mzuri ama Dr. William Ruto ni mzuri. Ama Raila akiingia ama Kalonzo akiingia atakuwa mzuri. Bado sijapata hiyo kitu. And that's why, ndio kwa sababu mimi huwa nachukua neutral position. Unajua, mimi niko kama pastor.
Okay.
Zully. Mchungaji Huwezi mwambia unapenda wahalifu sana ama unapenda wangwana sana, wale ambao wanaleta pesa mingi kwa kanisa. Watu wote wazuri na wabaya ni wako sawa kwake. So siwezi kusema mimi ni mtu wa pro government na kulingana na maandiko matakatifu, that's how, vile ndio itakana iwe hivyo.
Si uchungaji wa siku hizi, lakini ambao tunauona. Yeah.
Lakini kuna wachungaji wengine Mungu awasamehe. Na sitaki kujaji mchungaji yeyote, kwa sababu pia si vizuri mbele za Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeye mwenyewe ndiye anajua ni kwa sababu gani amewaruhusu wafanye yale maneno wanafanya.
All right.
Kwa sababu si yeye ndiye amewaruhusu. Yeye mwenyewe anajua. Nimesema hapa nikasema Mungu anatutakia mema. Na ukiona kuna mtu anafanya ubaya fulani, kuna sababu Mungu amemruhusu afanye. Kuna prophecy fulani ambayo inafanya Mungu amemruhusu afanye hiyo maneno. So ukiona mchungaji fulani anafanya mambo ambayo sio ya kibibilia, kuna kitu Mungu anaongea kupitia kwake. Na Mungu mwenyewe atadili naye. Sisi binadamu hatuwezi kupass judgment.
All right.
Matters of spirituality are very different. Now, kuongea kwangu hivi ni kwa sababu ningetaka kupatia kila mtu nafasi yake ile Mungu amemruhusu.
Okay.
Dr. William Ruto alichukua Biblia akaapa mbele ya umati, akasema atakuwa rais wa haki,
Okay.
na akasema so help me God,
God. Yes.
si ndio? So mimi kama Mkristo ambaye nimeokoka na nampenda Mungu, ninaamini ya kwamba bado anaenda kulingana na vile aliapa.
Yes.
Na kama ni uongo, anatumia uongo, ile ile maandiko matakatifu alichukua akaapa nayo ndio atamjaji. Mimi siwezi kusema ni mbaya ama ni mzuri, namwachia Mungu, kwa sababu hivyo ndio atakana tukae.
Okay.
Tungekuwa na akili kama hiyo, hata hizi kelele nilikuwa nasema pengine nikipata nafasi nitaambia Wakenya, hizi kelele mingi hizi tunapiga, tuache, twende kwa Mwenyezi Mungu tumuulize maswali.
With an economy that is in shambles.
Kama Mungu anataka uchumi ianguke kabisa kwa mikono ya serikali iliyoko, mwenyewe atafanya hivyo.
Okay.
Kama anataka isianguke na iendelee na uchumi yetu iamuke na serikali yetu isimame vizuri, ataruhusu, kwa sababu yeye ndiye aliruhusu tukachagua hiyo serikali.
Okay. Kwa hivyo shida ni yetu kama Wakenya.
Shida ni yetu sisi.
Okay.
Shida ni yetu sisi, kwa sababu tuko na voters card. Kila Mkenya ambaye ako na juu ya miaka 18 unaruhusiwa kwenda kuchukua voters card. Na hiyo voters card ndio chombo cha kuajiri. Unaajiri rais, unaajiri governor, unaajiri mbunge, unaajiri senator, unaajiri women leader, unaajiri MCA, si ndio? Sasa wewe umepatiwa voters card, uchague watu ambao wanafaa, na katika akili yako zuri unaona huyu mwizi ndiye anafaa.
Ndo anafaa.
Sasa sisi tufanye nini? Na umeenda kanisani ama msikitini ama kwa Indian temple, ukapiga magoti, ukapiga magoti ukasema sasa mimi naenda kuchagua huyu, si ndio hivyo ndio unataka?
Mwizi yupi, Mr. Joseph?
Sasa tufanye nini?
Okay. Kwa hivyo sisi ndo waizi.
Mimi in conclusion, mimi kwa akili yangu, kama tuko na problem na governor wa mahali fulani, hata tuko na shida na mbunge mahali fulani, ama MCA ama governor, it is the face of the Kenyans who voted him.
Yes. Yes.
Ni sura ya Wakenya waliompigia kura. Kama ako na shida, ukisikia ni mwizi, uliza Wakenya waliompigia kura. Wakenya waliompigia kura, kuna uwezekano mara mbili, either ni wezi ama ni watu wa maadili mema. Kwa sababu wewe kama wewe ni mtu na akili yako timamu, utaendaje kwenda kuchagua mtu ambaye unajua atakuletea shida, ambao unajua akishaingia anafunga vioo?
Okay.
Ukimwambia mimi sitaki hii, nataka hii, anasema hii ndio mimi nataka. Anasema wewe fanya hiyo tu, fanya hiyo hiyo tu. Chochote kinachoendelea ni sisi wenyewe tulitaka.
So ni Wakenya wenyewe wageuke.
Wenyewe wageuke, wenyewe waamue vile wanavyotaka. Ni Wakenya wenyewe waamue vile wanavyotaka.
Alright.
Na wamebakia na miaka 4 sasa kuamua tunataka hivi ama tutaendelea hivi ama tubakie hapa. Hiyo shauri yao.
Mimi ikifika kama Mkenya wa kawaida nitachukua voters card yangu nipige chini magoti, Mungu aniambie nenda ukapigie president fulani, pigia governor fulani, pigia fulani fulani. Mimi narauka asubuhi saa 11 kama kawaida, naenda napiga kura yangu. Na uzuri kura ni siri yako.
Professor PLO rafiki yako anazungumza, anasema the hygiene of the politics of the country. Tutaweza kusafisha kweli?
Zuli, PLO is a very good friend of mine.
Yes.
Rafiki yangu mzuri sana.
I know he's your friend.
And he's my mentor.
Yeah.
I really believe in what he says. There is a problem. Kuna shida na hiyo shida ni lazima tu tutafute njia.
Okay.
Kusafisha ukora ama ufisadi ama mambo yaliyoko Kenya ni kitu tunaweza fanya sisi wa Kenya wenyewe.
Okay.
Ni sisi tutasafisha. Na kusafisha tunasafishia wapi? Kwa debe. Sio kelele mingi.
Okay.
Uzuri sisi ni democratic country. Sisi ni siasa yetu ni ya demokrasia. Unangoja siku ya kupiga kura, unaenda unasema mimi sikupendi wewe. Uliniharibia. Wewe governor ulienda hivi ukaenda ukatoa basari zote za watoto, watoto wakakaa nyumbani. Wewe bwana rais ulituambia wakati unafanya campaign Mkenya wa chini hatakikani kuwa overtaxed. Hatakikani, maisha yake lazima iwe mzuri. Sasa tumeona maisha ni mbaya bwana rais. Nenda ukae nyumbani. Bas, ama rais tumekuona umefanya kazi mzuri sana, umetujengea manyumba sawa sawa, uchumi inaendelea mzuri, tunakuongeza miaka 5. Bas, si ni uwezo wetu.
Mike.
Kusafisha ni lazima, tutasafisha hii. Tutasafisha ni ufisadi.
Mike, ikiwa sisi ni ikiwa tuna complain kuhusu the system, kulingana na Mr. Joseph anasema it is the Kenyan people who have the problem, Mike.
Yeah.
Mimi nafikiria kwamba the Kenyan people wako sawa.
Okay.
The problem is the institutions ambazo zimetengenezwa na wale ambao wanafaa kushughulikia zile institutions, kwa sababu Mkenya akipeleka kesi for example mahakamani, anasubiri miaka 5, nani amefeli, ni yeye ama ni institution?
Okay.
Zaidi ya hapo, niulize swali kuhusu hatua ambayo ilichukuliwa na mahakama ya juu kwa wakili Ahmednasir Abdullahi kupigwa marufuku. Sijui wewe kama mtu ambaye anahudumu katika masuala ya integrity unakubaliana naye ama umepinga?
Kwanza nitakujibu ile ya kwanza.
Okay.
Serikali ni wananchi wanaiweka. Ukikuta mahakama ni mbaya ni kwa sababu tumesema kuna branches tatu za serikali. Si ndio? Rais akitaka kusafisha judiciary atasafisha.
Okay.
Akitaka kusafisha bunge atasafisha. Si ndio? Kwa sababu yeye ndio kwa sababu inaitwa executive government.
Yes.
Sawa sawa. Sasa ukichagua serikali ambayo wewe ukienda kwa debu uchague serikali ya uchawi, hiyo ndio shida iliyoko. Utaenda kotini unakaa masaa. Kwa sababu gani? Serikali kuu haioni ile maneno inaendelea. Mimi bado ninasema shida ni wananchi wenyewe. Now jambo la Abdul Nasir, mimi ni mtu mmoja nilihuzunika sana.
Tukimalizia.
Kwa sababu gani? Tuko na katiba Kenya. Si ndio?
Yes.
Abdul Nasir amefanya makosa kweli kabisa. Lakini Supreme Court lazima itafute njia nyingine ya kumwadhibu, sio kumuondoa.
Okay.
Kwa sababu gani? Ako na wananchi fulani anatetea. Ako na cases huko ambazo wale wananchi ndio watapata shida kwa sababu hawana representation mbele ya nini? Ya Supreme Court. Katika akili yangu nilishangaa kidogo nilipoona wamechukua hilo jukumu ya kufanya hivyo vile walivyofanya.
Right.
Na nikajiuliza Law Society iko wapi? Kwa sababu kungekuwa na mazungumzo katikati ya kwa sababu all judges are members of the Law Society.
Yes.
Kulikuwa na mazungumzo gani within Law Society ambayo wange katika disciplinary committee ya Law Society ambao walipeleka Abdul Nasir, na disciplinary committee ya Law Society haikushughulika na hiyo maneno? Kwa sababu Law Society iko na disciplinary committee yake. Sijui, lakini mimi katika mawazo yangu nilijiuliza, kwani disciplinary committee ya Law Society iko wapi? Na disciplinary committee ya Law Society tukijua kwamba Law Society na members wa judiciary, wale majudges ni members wa Law Society, kwani hakukuwa na process hiyo ya kumwadhibu Abdul Nasir kuliko vile ambavyo walienda wakaamua sasa wanamuondoa. Mimi kumuondoa niliona si kikatiba, kwa sababu kuna watu wako pale ambao anawatetea kotini.
Right.
Hapo niliona kuna shida kidogo.
Okay.
Alafu baadaye ndio nikaona Law Society imekimbia kotini. Nikashindwa wanakimbia kufanya nini, na kwani walipokuwa wanaamua wangetengeneza hii disciplinary committee ya kudeal na nani na hiyo maneno kabla Supreme Court ifanye hiyo maneno ilifanya.
Alright, asante sana. Nafikiri limeweza kujibika swali hilo. Mr. Joseph Patterson Okhako tumekuwa naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, CEO Ethics Institute of East Africa. Tumekuwa naye ndani ya studio zetu. Acha tumpishe Senator Mike Nyagoka atuletee habari za sasa. Asante sana Mr. Joseph kwa kuweza kuwa nasi ndani ya Bunge la Maisha.